Tukifuata historia, kuna siku nilisikia Kenyatta alirushwa na mayai na alifanya watu wengi wakakufa sana. Sasa Rais Ruto angekuwa kama Kenyatta, ingekuwa sasa hivi wimbo gani unaimbwa? Tushukuru Rais, yeye hana roho kama ya Kenyatta, kwa sababu ile kiwanja, ile kiatu ingefanya watu wengi wangekufa, lakini Ruto ni yule mtu ako na roho ya nini? Ya utu. Hakufuatilia ati polisi wafanye kazi yao. Kwa hiyo ingekuwa ile kiatu imepiga bila rusha rais, ingekuwa watu wangepigwa marisasi pale. Kwa hivyo vijana tusitumike, tusipewe shilingi 500 tufute bangi na tufute vitu na tukajidanganya tunaweza fanya vile tunataka. Kama hutaki rais, kaa kwako. Na kama hutaki rais, ngoja 2027 kura yako ndio itatoa rais, sio kiatu. Kwa hivyo usitahatarishe maisha ya Wakenya kwa sababu ya ujinga. Kama mtu mwenye kusoma ama mtu mwenye amepewa 500 unaenda kurusha kiatu. Wakenya tuangalie mbele na tusonge. Kama hutaki rais, kaa kwako, hakuna mtu atakutoa kwako. Ungoje 2027 utoe rais. Jambo la pili, naingia kwa Fred Matiang'i. Fred Matiang'i, wewe bado usidanganywe. Kwa sababu hii Kenya, tunajua Kenya inaenda na ukabila. Sasa wewe wakati unapowekwa pale, wewe jiangalie kwanza, ukiulizwa uko na nini, utaweka nini kwa meza. Kitu ya kwanza wanaangalianga mfuko wako wa pesa, kitu ya pili wanaangalia namba yako. Kwa hivyo kama unadanganywa atutakuwa rais, ole wako. Tunajua wale wenye wanakudanganya, wanadanganyanga watu hivyo kila siku, na baadaye wanaanza kucheka kwa sababu washaidanganya Raila, washaidanganya Kalonzo. Sasa Matiang'i, usidanganywe, angalia mbele, tafuta kura nyingine, lakini urais sio size yako wewe bado. Hiyo ni kuambia tu wazi, usidanganywe. Maybe hata mkisimama watu watano, unaweza kuwa namba 5 huko, hata namba 2 ume. Kwa sababu mimi nakwambia ukweli, mimi kama mimi siwezi letewa na mtu na wale watu wenye siwataki kama wale wakasema, kama ulikuwa unataka kusimama ungekuja peke yako, si ati uletwe na wale watu wenye tunajua wanachofanya ndio wenye nchi. Wewe ungekuja peke yako, utangaza peke yako, sio wale watu wakulete. Kwa hivyo usidanganywe, tafuta kazi ile. Kama nafasi wachia Kalonzo. Kalonzo, na wewe ninakwambia Kalonzo, wewe ni mwanasiasa umekomaa. Sasa mbona usijitokeze peke yako? Mbona unafuatafuata watoto kila saa tu, watoto watoto watoto? Wao watu wote wenye unafuatafuata hawa ni watoto kwa siasa. Kalonzo, jitokeze, simama kama wanaume. Usitembee Kenya uombe kura kama Kalonzo. Usitembee na mtu kama Gachagua. Usitembee na mtu kama Eugene Wamalwa ni mtoto. Usitembee na mtu kama Natembeya. Hao watu wana kura. Wasikudanganye. Kalonzo kuna kura zako. Na ukitembea vizuri Kenya unaweza pata kura. Lakini mambo ya kufuata watu wanakudanganya, uunge Matiang'i. Kalonzo bwana, usiuze Wakamba. Ndio sababu unaitwa nani watermelon, usiuze Wakamba. Jitokeze na utangaze msimamo kama ni urais, tujue Kalonzo anataka urais. Wenye atakuunga atakuunga, wenye atakataa atakukataa. Kwa hivyo jitokeze Kalonzo, ndugu yangu, simama urais, msimame na Ruto, Mungu ndiye atachagua. Kama utafaulu sawa, ukikosa pia uweze piga namba 2, leo tuone mtu mwingine, lakini usifuate mtu kama Gachagua, mtu kama wakina Kioni, mtu kama kina Eugene Wamalwa, mtu kama kina Natembeya. Hao watu wana kura. Uongo mbaya, usikudanganye. Wewe simama kama Kalonzo, tuone jina lako kwa debe, tembea Kenya, enda Western, enda Nyanza, njoo Coast, tembea Ukambani, omba kura. Usitarajie mtu kuombea kura. Hiyo ndio nakuomba tu Kalonzo. Wachana na watoto, hao ni watoto kwako. Ninakuomba omba kura. Kwa hivyo nikimalizia, ile mambo imefanyika, lakini tuangalie rais mtu aje afanye kazi yake, na tumeona kweli kazi inafanyika. Wenye wanasema kazi ifanyiki, sio kwa Kenya gani? Mimi nikiwa hapa Mombasa ninaona barabara zinatengenezwa. Ukienda barabara ya Malindi inatengenezwa, lakini vipofu hawaoni. Wanasema hewa. Unajua kuna mtu akiamuka akitoka kwake atembei. Yeye ni kusimama tu na kuanza kusema ufuate wa Munyoro. Wa Munyoro ana agenda. Wamunyoro akiambia ati barabara itengenezwe, Wamunyoro akuwake. Wamunyoro anajua Mombasa. Mimi nikitoka hapa nikienda naenda Malindi, ninaona barabara inanyoroshwa na iko sawa kabisa. Na ile barabara ikiisha, tutakuwa tukienda Malindi na lisali moja ni kwa Malindi. Na SHA sasa inafanya kazi. Ule mtu anasema SHA haifanyi kazi, ule mtu shame on you. Unasikia? Kwa sababu mimi SHA, mimi bibi yangu alikuwa mgonjwa, nikampeleka Manyatta na SHA ikamlipia. Kama ni uongo, ule mwenye anasema SHA haifuati, aje anifuate, aulize ni kweli ama uongo. Unasikia? Na mimi mwenyewe SHA nalipa shilingi 450 kwa mwezi. Unasikia?
Sasa mtu akikwambia SHA na inalipa hata kuliko NHIF, inafanya kuliko NHIF. Kwa hivyo wale watu wa Munyoro wenye wanadanganya kutembea tembea na kuanza kusema SHA haifanyi, wale watu shame on you. Kwa sababu tunaangalia rais anasema na anafanya. Kuna vitu vinafanya kama Hustler Fund inafanya, kuna barabara zinatengenezwa, SHA inafanya kazi. Ule mwendawazimu wa Gachagua, wewe unaona mtu mwendawazimu kama Gachagua, shame on you. Sawa mtembei. Wewe siwezi ndio ndio. Asikia? Kwa hivyo sisi tunajua kuna watu hapa. Hata kwa hii bunge ya wananchi kuna watu waliitwa na wanatembea wakapewa 500. Sasa kama walipewa 500 ati waseme SHA haifanyi kazi, wale watu wana kazi na tunawajua hapa kwa hii bunge. Wako hapa hapa. Waliitwa na wanatembea wakapewa 500. Sasa ile 500 ilipewa, wanaona Natembeya anahusika. Natembeya hawezi husika. Mimi ni Mbaluya wa Kakamega, Mbaluya original. Natembeya ni wa Trans Nzoia. Tena Trans Nzoia anasimamia kabila zote. Asimamie Wabaluya. Kwa sababu tukienda pale Trans Nzoia kuna Mnandi, kuna Mkisii, kuna Mjaluo, kuna Mbaluya, kuna Mkalenjin. Sasa unatembea kituambia anaweka Wabaluya pamoja. Ile Trans Nzoia ni Wabaluya. Ako na akili. Kwa sababu tukiangalia Natembeya hata wakati alikuwa kwa kazi hakusaidia Mbaluya. Kwa hivyo sasa sisi tuambia ati yeye sasa amekuja na mwamko. Sisi tunajua Kakamega County sisi ndio wengi. Kwa hivyo anatembea anasimamia watu kama 100,000. Kwa hivyo hawezi kugonga kifua. Na Kakamega hawezi enda ujinga. Kwa sababu sisi tumejipanga. Tunajua watu Western Kenya ni watu wangapi? Karibu wawili watatu. Wa kwanza Wycliffe Musalia Mudavadi. Wa pili Moses Masika Wetangula. Wa tatu Moses Muturi. Akisema ni right right. Na mwenye alikuwa tunapigia kura tukiambia twende huko alikuwa ni nani? Shemeji yetu Raila. Na Raila kama yuko kwa debe, tuko na nani? Sisi hatutaki kuuziwa watu wa mlima, watu wa mlima tulikataa. Na wakasema hawataki maendeleo ije wapi? Ije Western. Wakasema viwanda vyote vikakufa. Ruto tumemuona ameanza kuamsha viwanda. Ule Mbaluya mwenye aendi nyumbani anasema viwanda viamke. Na tunaona viwanda vinaanza kufanya nini? Kazi kwa serikali ya William Samoei Ruto. Lakini serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru, hatukuona chochote. Hata vile tuko nayo kwa serikali hatukuwa navyo. Kwa hivyo tushukuru William Samoei Ruto. Ndio rais tosha mpaka 2032. Ni hayo, mimi nimemaliza.